Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. Baba, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I'm saying that. So, mimi nataka niseme ya kwamba vile Reverend Wesonga ametuambia hapa, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, Baba alisema, who has told you? Who has told you? Who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya Baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Kwa hayo mengi, ni jukumu langu pia kama katibu mkuu wa chama, Mheshimiwa Rais, ilinivunja moyo sana kwamba Baba alitoka Nairobi bila kusikia sauti za watu wa Nairobi wakisema tuko tayari. Sasa ni jukumu la hawa ambao wamefika hapa leo. Nataka mseme chant ya chama cha ODM mpaka Baba ajue anazikwa na wanachama wa ODM. Nikisema ODM tunasema tuko tayari. Muko tayari? Muko tayari? ODM! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much, our SG. Our party leader, when we were saying members of the Central Committee, you did not rise, but I want to recognize you, our party leader who's the chair of the Central Committee, Dr. Oburu Oginga, the chairman of the Central Committee. Wamama wa chama cha ODM, hebu muamke, because Baba alikuwa mtetezi wetu. Baba could fight for us even personally. Please just, please, please wave tafadhali. Asante. Asante sana. Thank you so much. Thank you very much. Now, allow me to invite to speak to us the governor of Migori County, Governor Ochilo Mbogo Ayacko.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Madam Ida Betty Odinga, all the dignitaries present and all the protocols observed. Nyasaye ber, seche duto. I want to take this opportunity to bring the condolence of the great people of Migori, the condolence of my family, and the condolences of all the living things from Migori County. I want to say that we are so sorry. We have lost our leader, we have lost our mentor, we have lost our alter ego. But I also want to say one thing because I'm cognizant of the time. Not many people are aware of the fact that His Excellency the President, President Ruto, was a founder member of ODM. Allow me to remind all of us who are here today that in 2005, when there was a movement to bring the new constitution to this nation, that movement was headed by Baba, and in that movement, the current president of the Republic of Kenya, President Ruto, was in that movement. The former president of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, was in that movement. Professor Nyong'o was in that movement. Na hata mimi Ochilo Ayacko, I was in that movement. I am saying so in remembrance of Baba because Baba knew how to put teams together. Baba brought everybody as a team and ensured that he was focused that Kenyans were to have a new constitution. And mimi nikiwa mtu wake wa mkono wakati huo, I was a minister and a young one, a one that was very fearful. So I went to Baba and asked him, "You are a minister in this new administration. I am the youngest minister in this new administration, and you have said we should take a stand for the people of Kenya." I am saying so to confirm that Baba never betrayed the people of Kenya when the interest of the people of Kenya was ahead of everybody. Baba sacrificed everything he wanted. So I want to say tukumbuke Baba, tumkumbuke kwa ile msimamo alichukua, na sisi zote tuendelee hivyo. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Thank you so much. As we remember that we are in the solemn occasion of sending off our father, our leader,